Ase, kabla tujasonga mbele zaidi katika sehemu ya 75 hii hapa, Bwana Dickson Lawama pande za pale Arusha nakupa habari njema. Ni kwenye mataa pale Sanawari, anasema iko bomba, iko fresh, iko fiti kinyama. Huduma zote kali za movie bomba zinapatikana pale. Ni Arusha cheche, Arachuga ni shida.
Asaji bebe
Basi pata flash mziko kukodi, lakini bila kusahau remote zile safi kabisa ziko pale, ni fresh.
asaji bebe
Lakini pia usisahau na watu wengine wengi tu ambao wanasapotiana ujamaa katika pande zote za Tanzania. Iko mkali wangu anamuita Bwana Frank Solia kutoka Main Point Network Mbagala zake Dar es Salaam.
Swali
Lakini pia bila kumsahau Bwana J4 Studio pande za pale wanapaita Kahama.
tuwakunjisha
Kahama pale baba, karibu na Kahama Bakery, utakuta ofisi ya mkali anamuita Bwana J4 na wakali wengine wengi tu ambao wanaisupport for respect family.
nyeshe sinema
Bila kumsahau mzee mkubwa anamuita Papa G Masama, soko la zamani, pande la juu na pande wa chini, anazidi kushika kama kawa.
bebe
Nisema 75, twende sawa. Wanaita Lady Liar.
Ngoja jiseti swali susa na kula fanya wainama kisha rotate.
Moto unazidi kuwaka waka, twende sambamba. Siku nifuata headline zote za magazeti siku hiyo zilikuwa zikitoa habari kuhusiana kile alichokifanya, jambo la kipuuzi sana. Kiongozi wa wafanyabiashara mkubwa awatengenezea kashfa, aingizwa katika hila za kuharibu biashara na kampuni ya Lime, na hii ikasababisha pia kutolewa katika nafasi ya kuwa kiongozi wa wafanyabiashara. Sasa Uncle Jiu akawa amechukia sana ile swala na akamfokea sana jamaa.
何时何地才能？
Unajua Jiu ndo sehemu ya ni wazee waliobakia katika Bai family.
办法，
Sasa anamwambia unafanya na kama Uncle Jiu,
我暂时不能告诉你。
nilishakueleza mapema.
好，
Okay, sasa ni vizuri. Watu wengine wanaharibiwa maisha kwa sababu wewe usiongee na ile familia. Ulinipa mwezi mmoja na zimebaki siku tatu. Nilikupa mwezi mmoja, bakia siku tatu. Hizo fedha za kampuni hazijarudi. Kwa hiyo inakubidi uachie nafasi ya ngazi ya kuwa kiongozi wa familia kuanzia leo. Kubakia siku tatu ile pesa inatakiwa ya familia. Ikikosekana basi hana nafasi hapa. Kwa jamaa alichoka. Mwezi tatu, siku tatu zimepita. Kama unajua alishapewa mwezi.
二爷，
Sasa master inakuwaje?
石头，
Kama Shito, kuna kazi nilikupa ufanyie uchunguzi ile issue. Sijui umefikia wapi. Anasema mkuu, investigation yangu imekaa vizuri. Taarifa zote ziko hapa. Alimpatia ramani ya mji mkubwa wa Shanghai. Na akawa anamuonyesha vitu fulani Second Master.
这就是这
Kama unavyoona hapo, huu mstari mwekundu uliopita hapo ni njia ambayo Wajapani wataitumia kwa ajili ya kuvusha goldi.
军方的黄金
Mzigo mkubwa sana wa goldi wenye thamani ya milioni 9, ambaye ndio ile pesa ambayo binti alikuwa anadaiwa.
结了
Milioni 9 dola za Kimarekani. Kwa kama mzigo ataupata, wakauza hizo pesa zitapatikana, anaweza kulipa deni la familia na akawa ameisaidia kampuni au ofisi ya binti, familia nzima ya Yang family. Sasa Shigwa na Goma anasema kwa nini fanye kitu cha hatari namna hii?
石头暗中调查了一下，
Kuna Shitu na Shigwa.
人的黄金，
Shigwa anakataa, anasema hapana bwana, hii issue ni issue hatari sana boss. Kuchukua mali ya Wajapani is too dangerous, ni hatari kweli kweli.
你什么意？
Huu unamaanisha nini sasa? Shigwa anambishana naye Shitu, unamaanisha nini?
什么事儿？
Kama Sengere Master afanye kitu gani sasa kuhusu kupata hizo pesa?
你也不看看现在白家都变成什么样了，现在就缺那么一大笔钱呢，而且九叔一向
Sasa katokea yale kutokuelewana, kama vile umwamini bosi, si ndio?
会轻易放过回天资
Eh? Sisi tuna uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Wajapani sio kitu kwetu, tunaingia tunakomba mzigo. Ile mali ni sawa na ni kwetu kama Second Master. Hauna solution nyingine katika hili? Akabaye msema wewe kama unayo. Anasema mimi naona uache hili.
那可是夫人。
Kwa hiyo nataka madam aingie kwenye kitabu. Asset za madam ziuzwe. Bwana bosi akatoa maamuzi yake kama yeye. Anasema sasa yeye family asset ya yeye family
这家的都是我欠蒋欣的，
haiwezi kupotea. Kwa sababu jinsi kwa ajili yangu mimi aliweza kuipoteza familia yake yote.
我因为
Maana nilijua alafu nikamdanganya siku zote Ule muda pengine angeweza kuseti mambo ya familia yakae vizuri, lakini katika kumdanganya kwangu Don Siana akachukua nafasi na hasara nyingi ikatokea. Kwa ile hasara paka leo mimi ndo naifidia, ni jukumu langu kulipa gharama ya hizo pesa binti anazodaiwa. Kwa kuwa nimeshindwa kulipa kwa nguvu zangu, basi itabidi tukafanye wizi kuiba huo mzigo wa Japan. Kwa mimi naona Shitu niko naye sawa. Shigwa anajaribu kumsihi mkuu, ni hatari. Wajapanizi ni hatari.
一旦失败的话，你也知道。
Wajapani taifa kubwa, wanajeshi kubwa, wako vizuri. Ajaribu kumuonyesha picha kubwa iliyoko mbele. Bwana anasema hii issue naweza nikaifanya peke yangu. Tatafuta namna ya kuifanya peke yangu. Singelipenda kumhusisha mtu mwingine ambaye ataingia kwenye matatizo.
要在
Kwa sikuforce kujiunga katika hii issue. Nitaenda na wale walio tayari kuriski maisha. Wewe utabaki. Ila mimi lazima nifanye hivi. Lazima hiyo mali inayovushwa na Wajapani tuivamie, tuibe.
黄金所带来的毒害，
Hiyo itasaidia mimi kupata pesa. Kwa sababu pia hata Wajapani wanaingiza mzigo huu ni lengo la kutaka kuchafua amani ya China kwa kutafuta namna ya kupata silaha na namna ya kuleta vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani ya China. Kwa tutafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Huyu mtu anamuita Bwana Song Beng anamkumbusha ni mtu ambaye alishakutana naye siku moja kule Tianjin, na ndo yule ambaye alimpigaga, yeye ndo alimpiga risasi ya mguu.
凭你一个南下
了皇军
Ambaye ni kweli bwana ni adui yako, ile siku ulimvunja tu mguu, lakini bado ana kisasi na anasirikika hizo mali ziko chini utawala wake.
一来，
Sasa unarudia kumwibia mtu yule yule ambaye tayari ulishaye kumharibu, kumdhuru kipindi fulani. Hujui kama trip anaweza akakuwekea mtego.
本宝
Haya ni mawazo ya Shingwa.
夫人是二爷您的软肋，
Na tayari yule mtu anakufahamu na anajua udhaifu wako mkubwa ni madamu. Kwa hiyo utakapochukua mali yake atakwenda kumteka madamu.
与您一，
Utakuwa na wakati mwingine mgumu zaidi wa kujiingiza kwenye hatari.
你的意思是让二
Sasa unataka kusema nini? Hey, unataka kusema nini?
失败或者
Bwana ambaye mimi nataka kuangalia usalama katika yale tunayofanya. Tusifanye mambo tu afu baadaye tukaingia kwenye tabu.
容易在一起，
Kelele zikawa nyingi sana na mabishano yakawa ni makao, lakini Shigwa kazungumza pointi ya muhimu.
以后
Jamaa kamba kimya. Nyamazeni.
徐官
Shigwa yuko sahihi kabisa.
将心在
Jinsiang kwa kuwa wengi wanafahamu ni mke wangu. Baada ya kufanya jambo hili, basi moja kwa moja watamtumia kama udhaifu wangu, alafu nitakuwa sijafanya kitu. Sasa nafikiri jambo la msingi la kufanya kabla ya kufanya wizi ni mimi kukata mawasiliano moja kwa moja na binti huyu na kila mtu ajue.
更脱离关系，
Kwa ule uhusiano wangu wa awali mimi na yeye ambao ulikuwa ni kwa ajili ya kulinda mali zake, itabidi niuvunje.
不送
Ndani ya hizi siku tatu ambazo anko amenipa kabla sijaisha, niyo nimeshafanya kitu. Nimeachana na binti na nimeshaiba mali, nimelipa chap chap. Sasa na ndani ya siku tatu afanye dili mbili kwa wakati mmoja. Basi leo binti kweli uchumi wa kiwanda umefika level safi. Amerudi katika level sahihi. Liko neno ambalo babu alikuwa akilitazamaga siku zote na linamtia moyo katika kila tendo, katika mambo yote.
匾额。
Ile neno ni kubwa na libandikaga kila mahali. Sasa leo binti anataka kumwenzi babu na familia nzima kwa ujumla.
二爷，
Na alialika baadhi ya watu, lakini pia bwana mkubwa alikuja. Na hata wale watu wa nyumbani nao walikuja. Jamani, mmekuja? Na ndio Sengani Master ametuleta.
把我，
Basi ni vizuri sana. Tumekuja kuazimisha siku yote kwa pamoja, kuliazimisha neno aliloliacha mwanzilishi muasisi wa kampuni hii.
我们一起吧。
Bibi anasema ningelifurahi kama tungelishiriki pamoja. Jamaa anasema hapana, shiriki peke yako kwa sababu huyu ni babu yako na kila kilichoko hapa ni mali yako.
一个人说是
Sasa fanya mwenyewe. Kwa kitambaa chekundu kile pale juu wanataka kuzindua rasmi neno la mzee, uadilifu katika kazi, anasema babu
来就吸引则其轻也。
pamoja na mama.
爷爷，
Najua mnanitazama kwa umakini sana,
你们可要看好了。
wapi nimefika na wapi nakoelekea. Basi akazindua lile neno excellence,
老爷和少夫人看到了，一定会为。
neno ambalo babu siku zote alikuwa analitumia katika kuimarisha masuala ya biashara zake, kufanya jambo katika ubora.
不得走过来，
Anasema nashukuru sana babu, ingawa nilipitia wakati mgumu, ningelikuwa peke yangu nisingelifika hapa nilipo leo.
少了。
Yupo mtu ambaye alikuwa pamoja na mimi bega kwa bega. Ningependa hata usikie neno moja au mawili kutoka kwake. Amekuwa mtu mwaminifu Na amejitoa sadaka kwa ajili yangu. Second Master wanageuka wote wanamtazama. Second Master alishaondoka. Second Master atakuwa ameenda wapi?
是先走了。
Akapewa taarifa na mtu huyu kapata dharura fulani, anakwenda kutimiza kazi yake. Misi,
二爷接我和李嫂的时候，他说叶家的房子还在。
tunajua hali yako, unajisikia vibaya sana kwa kile ambacho Second Master amefanya, kukoa kwa nguvu kwa ajili ya wewe kukupa msaada.
也留
小姐呀，只以为白二爷顶下叶家是看上了叶家的利益，可是后
Lakini kwa niaba ya familia
如果只是为了叶家的利益，他何苦为小姐做这么多的？
amefanya vitu vingi sana. In short, kafanya vitu vingi kweli kweli.
白二爷，这些日子我一直在想，您的遭遇，白二爷是不能料到的。只是你把所有的恨，所有的
Walijaribu tu kumweleza mambo ambayo jamaa amemfanyia, japo ni kwa ubabe na nini, lakini pia kuna vitu amefanya vizuri sana.
这
经无路了，
Sasa jamaa ameondoka vipi hapa bila?
这块大饼献给，
Anakumbuka mambo mengi sana. Siku alipoweza kuolewa kibabe,
让你叶家成为我的资产。我的计划是拿下你和叶。
ile siku ya ndoa
见利忘义的商会代表有什么一样？
na mambo mengine mengi tu.
不是趁人之危掠夺我。有一天，当我有能力可以偿还白家债务的时候，就是你我自由之时。
Na akaahidi siku nikilipa deni langu nitakuwa huru.
我等着，
Jamaa kama na mimi nitasubiri siku nitakapoweza kulipa hilo deni.
永远都是。
Na hakuweza kulipa kweli binti mpaka leo. Lakini jamaa amempa uhuru wa kutosha. Amemsupport katika mambo yaliyo mengi.
在做了，难道你看不到吗？
如果你只是一味守成，不敢勇于创新的话，
Kuna wakati kiwanda kilifikia hatua ya kufungwa kabisa.
根本不可
Mali zilionekana hazifai zikachoma moto zingine. Hali ilikuwa ni mbaya kipindi chote cha mipita.
幼稚。
Binti anakumbuka tu.
什么虫？
Kwa kweli asingelikuwa huyu jamaa asingefika hapa.
当然，
Siku iliposema sasa tutafanya pamoja kama mke na mume,
在上海，
kwani mimi ni nani ndani ya Shanghai? Kwa kuwa mimi ni nani ndani ya Shanghai na natambua nafasi yangu vizuri, mambo yatakwenda vizuri sana.
不是谁，所以呢，
Binti akamwambia nashukuru sana.
有什么问题是我们不能解决的？
Hakuna jambo ambalo hatutaweza kulisolve. Twende tufanye pamoja. Kwa hiyo mtu ni muhimu sana, ilipaswa leo hawepo hapa. Bibi akatoka hata hajazungumza na mtu, anakwenda kumtafuta Bai King. Kashagundua uthamani na umuhimu wake. Mwamba anataka zitumie siku tatu kuachana na binti, na ni kuachana kabisa, ili atakapowakutana na Wajapani wasio na sababu ya kumbamba, maana najua watajua tu ni yeye baada ya kupora zile mali. Kitu cha kwanza watakimbilia kwa mwanamke huyu. Sasa nini afanye? Ni kuachana naye. Anamwachaje sasa? Ndio alikuwa katika process. Binti amemfuata second master, second by. Jamaa ametulia zake mahali na tafakari. Basi binti akamfuata.
为什么要自己先离开？
Alimuuliza swali, kwa nini umeondoka ghafla? Anasema
这种事交给别人做就好。
nili vizuri, ilikuwa niona ni vizuri kuondoka na kukuacha ufanye. Binti ambaye lakini ilikuwa si vema.
从头至
Unajua toka mwanzo
你就是打定了主意要帮我。
ulishaamua kunisaidia mimi, sivyo?
从一开始，你用结婚的方式挪用
Toka mwanzo ulilazimisha ndoa, lakini katika ile ndoa ni namna ya kukaa karibu na mimi ili iweze kunisupport.
到你上我
Kwa mimi sitazami kama ulinilazimisha, bali najua ilikuwa ni njia ya wewe kuiweka karibu na mimi.
操劳
Wakati wote nimeuona msaada wako katika sehemu mbalimbali, mpaka hadi kiwanda chetu kimerudi katika level.
我成长，对我的，
Umekuwa msaada mkubwa sana kwangu, siwezi kusahau hili hata siku moja.
你口口声声说都是为了利益，
Ingawa ulisema ulifanya yale mambo yote kwa ajili ya binafsi yako au faida zako binafsi, lakini mimi sioni hivyo.
主业。
Mimi naona kama vile ulikuwa ukilinda familia yetu, ukilinda mali zangu, ukinilinda mimi pia.
是人心，
Bwana kama sikiliza, moyo binadamu una gharama kubwa sana.
味道
Niseme tu ya kwamba nisingeliweza kununua kwa fedha nilichokifanya,
少不了。
nilichokuwa nimekifanya kipindi chote mimi kwako ilikuwa ni kuununua moyo wako,
我所做的，这也是经商。
lakini kwa namna ya mzunguko, ili nikamilishe matakwa yako, na nimehakikisha yamefikia hitimisho.
我还想跟你说，
Biblia anasema hata hivyo nilikuwa nikisubiri siku moja nikuambie.
曾经我对你的恨，想起来
Sijaifikiri tena kukaa mbali na wewe.
没有不公平啊。
Anafikiri ili wakati ameshachelewa.
毁了你的人生，
Bwana anasema nimeshamaliza sehemu yangu kwako, kwa sioni tena kama kuna sababu sana ya sisi kuwa karibu,
你开的没有不好啊。
na hivyo tubakie hivyo.
人坚强，恨可以让你坚持，在重振叶家的路上一步一步的成。
Familia yako iko safi sasa, unaweza kuendelea mwenyewe, kuna mambo unaweza kuyafanya. Kwa hiyo mimi naona ubaki peke yako sasa, uendelee.
那些恨只是一开始。
Binti ambako ulikuwa ukinichukia toka mwanzo, anaambia ni kawaida, isipokuwa labda kuanzia leo tuanze upya urafiki wa kawaida sasa, kwa sababu wewe mwenyewe unajua hatukoana kwa haki, tuligombana kwanza.
够了，也好，
Sasa leo tuanze upya, tuanze urafiki. Basi jamaa akampatia bibi mkono urafiki kwamba sasa tumeshasaidiana kwa mambo yamepita, sasa tuanze upya. Kama umeona kuna umuhimu wa kuanza upya, maana kabla hapo walikuwa ni maadui. Jamaa alifanya vile kama kununua moyo wa binti, kuweka naye, kuweka karibu. Binti akamuelewa. Haya.
一起回，
Twende basi nyumbani, ikiwa leo ni siku yetu ya kwanza ya urafiki, tufanye lolote, labda kupiga maulabu na kinginecho kitakachowezekana. Wakawa wametoka pale na stori zikawa zinaendelea, lakini jamaa anajua lake alilohifadhi moyoni.
你
Ana siku moja tu ya kuwa na binti, na ndo siku hiyo yale yale binti alimfanyia mzee mkubwa, naye yanamkuta.
为了事，少看到你像现在这样。
Bibi anasema hapo awali hatukuwahi kupata nafasi ya kuwa hivi hata siku moja.
不也是
Hatukuwahi kutembea pamoja hivi, mara zote uko busy na mimi niko busy.
在忙着打点别人，这阵子变成为
Jamaa anasema pio ndio pia kuna nafasi zingine huwa hazijagi kirahisi.
见过
想想真奇怪，我们也曾经在一起过一段
Bibi anasema na mimi nafikiri kuna baadhi ya vitu pia kwa sasa tutaweza kuvifanya kama zamani,
次这个样子。
na pengine hata hili laweza lisitokee tena. Kwa hiyo maisha ndivyo alivyo, mambo huwa yanabadilika, na pia mambo yanakuwa na nafasi fulani, siku fulani, wakati fulani. Kuna wakati tu yale mambo yanakuwa pia hayana nafasi.
因为我们之间有太多不得已，让我们从来没有机会单纯的好好的在一起。
Walipiga hadithi nyingi sana.
我们庆祝。
Nafikiri tukifika nyumbani tuta celebrate, tutafurahi zaidi.
谢谢你，
Bibi anasema pia nitakushukuru. Leo ni siku yangu kutoa shukrani nyingi sana kwako.
不管你的真正目的是什么，
Haijalishi ni kipi ambacho umefanya, lakini naona umenifanya kuwa mshindi mkubwa.
我打赢这美好的一，我都明白，
Umenifanya kuwa mshindi mkubwa.
是为了让我坚强。
Sasa kuna kauchafu kalikuwa kanapita kwenye kichwa cha binti. Jamaa akatamani kuutoa, lakini kuna hisia mpya zinataka kuamka hapa. Poleni sana.
你头上有
Anasema kuna kauchafu fulani hivi, lakini naona upepo umechukua. Basi tunaweza kwenda nyumbani. Mambo hayo. Basi waende nyumbani. Jamaa anafanyaje katika hizi siku tatu? Kwanza nataka muache binti, cha pili afanye utaratibu mpya. Kuna kazi kubwa anatakiwa kuifanya. Nikwambie tu bado tuko sambamba na hiyo ilikuwa ni sehemu ya 75 katika picha wanaita Lady Liar. Tunakwenda katika sehemu 76 ufahamu mambo mengine makubwa zaidi.